Ujambo na katika kipindi hiki ambapo tunaangazia sentensi, haswa sentensi ya Kiswahili. Sentensi ya Kiswahili huwa ni mpangilio wa neno au maneno kadhaa kisarufi yanayoleta maana. Kuna aina tatu kuu za sentensi katika Kiswahili. Kwanza kabisa, sentensi sahili ni sentensi yenye muundo wa kishazi huru tu, huwa na kitenzi kimoja kikuu na huwasilisha wazo moja tu. Huchukua miundo kadhaa. Kwa mfano, sentensi sahili ya kundi tenzi pekee, mfano analima, tuliwasili, walikaribishwa. Kisha sentensi sahili ya kundi nomino na kundi tenzi. Mfano, mama yule kundi nomino anafua nguo zake kundi tenzi. Mama yule anafua nguo zake. Pili, tuna sentensi ambatano. Sentensi ambatano ni sentensi sahili mbili au zaidi ambapo viunganishi hutumika katika kuunganisha sentensi moja na nyingine. Wakati mwingine alama za uakifishaji kama vile koma, nukta mkato hutumiwa katika sentensi za aina hii. Kwa mfano, mama alienda nyumbani, nukta mkato, hakumkuta mwanawe. Kwa hivyo pale tuna sentensi mbili sahili, mama alienda nyumbani, kisha ya pili hakumkuta mwanawe. Sentensi zile mbili zinapojumuishwa pamoja tunakuwa na sentensi ambatano. Mfano wa pili, mama alienda nyumbani ingawa hakumkuta mwanawe. Pale kiunganishi ingawa kimetumika. Kiunganishi ingawa kimetumika. Kwa hivyo mama alienda nyumbani ni sentensi sahili ya kwanza, kisha hakumkuta mwanawe, sentensi sahili ya pili, na kuna kiunganishi ingawa. Kisha tatu, tuna sentensi changamano. Sentensi changamano ni sentensi inayoundwa kwa kishazi kimoja huru na kishazi kingine ambacho ni tegemezi. Sifa hii huonyeshwa kwa kuwepo kwa kirejeshi amba au o. Wakati mwingine tukawa na matumizi ya hali ya masharti au matumizi ya viunganishi tegemezi kama vile ingawa na ijapokuwa. Mifano ya sentensi changamano. Mfano wa kwanza, Yene aliyepita mtihani wake vizuri amepata mfadhili. Pale pana matumizi ya o rejeshi. Kwa hivyo Yene aliyepita mtihani wake vizuri ni kishazi tegemezi. Amepata mfadhili kishazi huru. Mfano wa pili wa sentensi changamano ni watoto wanaorandaranda mtaani watasakwa na kupeleka shuleni. Watoto wanaorandaranda mtaani watasakwa na kupelekwa shuleni. Pale vilevile pana matumizi ya o rejeshi wanapozungumzia wanaorandaranda. Kwa hivyo watoto wanaorandaranda mtihani kishazi tegemezi, watasakwa na kupelekwa shuleni kishazi huru. Mfano wa tatu wa sentensi changamano, ukisoma kwa bidii utapita mtihani. Pale pana matumizi ya masharti, ki ya masharti. Ukisoma kwa bidii kishazi tegemezi, utapita mtihani kishazi huru. Kisha mfano wa nne wa sentensi changamano, ingawa ni mgonjwa alifika shuleni. Pale pana matumizi ya kiunganishi tegemezi ingawa. Kwa hivyo ingawa ni mgonjwa ni kishazi tegemezi, alifika shuleni kishazi huru. Kisha mfano wa tano wa sentensi changamano, mti ambao umekatwa umeziba barabara. Pale wametumia amba rejeshi. Mti ambao umekatwa kishazi tegemezi, umeziba barabara kishazi huru. Tanabai, sehemu zilizo katika wino mwekundu ni vishazi tegemezi, ilhali zile zilizo kwenye wino mweusi ni vishazi huru. Asante sana, tafadhali subscribe kwa channel yangu ili uzidi kujifunza mengi.